Karibu katika mwendelezo wetu wa simulizi hii tamu mpendwa kuliko zote, Zuwena, na msimulizi wako Kisdeus TV. Twende pamoja. Zilipita sekunde, dakika, hatimaye masaa. Zuwena anaamka. Alijikuta na mavazi ya tofauti ambayo aliyevaa pindi alipolala. Ya huku yalikuwa tofauti mno mno. Zuwena alikuwa mfano wa malaika asiyetafsirika, kwa maana mavazi yake yalikuwa ya kumeremeta na kung'ara. Yalipendeza. Katika hali ya mshangao, Zuwena kitaharuki na kutazama huku na kule, hata asione mtu yeyote amjuaye, wala asione kiumbe chochote. Palimwogopesha sana. Hakika aliogopa, aliogopa Zuwena. Akanyanyua mguu wake wa kwanza kutoka pale alipokuwa ameketi, akajitahidi kupiga hatua mbili tatu apate kujua niko wapi, niko wapi hapa, mbona sielewi, ni wapi hapa? Katika hali ya mshangao, Zuwena anaona vijana wawili wakiwa watanashati mno. Hakika ni watanashati, ni watanashati mno. Vijana walijongea mbele ya Zuwena pasi na kuongea neno lolote, wakamuinamia. Ni heshima kubwa alipewa Zuwena. Vijana wale walikuwa wameshika vitu kama vito mikononi mwao, wakamuomba kwa ridhaa yake Zuwena kama angeliweza kuwaruhusu basi wamvishe hivyo vitu. Ilikuwa ni mshangao kwa Zuwena, ni mshangao. Aliogopa sana Zuwena kuongea chochote, lakini wale vijakazi waliweza kumvisha vile vitu kama walivyoagizwa, kwa maana Zuwena hakuonyesha kupinga wala kuwakatalia, japo hakuongea chochote, hakuzungumza Zuwena. Zuwena alikuwa ni mfano wa mfu aliye hai, kwa maana alikuwa haelewi nini kinaendelea. Walivyomaliza kumvisha wale vijakazi, walimshika mikono Zuwena, na ghafla akajikuta yuko mazingira mengine ya tofauti. Ilikuwa ni vioja sana kwa Zuwena. Huku alipotokea alikuta watu wengi wakimeremeta mithili ya malaika, wakiwa wamevaa mavazi yao tofauti ya kifalme, na kila mtu alikuwa ameshikilia glasi mkononi. Ingekuwa upande kwa wazungu tungesema kulikuwa kuna tafrija au kulikuwa kuna sherehe kubwa ya kitajiri. Katika hali ya sitofahamu, Zuwena akitazama huku na kule, ghafla anamuona yule mtu ambaye alimuona ndotoni. Wakati huo Zuwena yeye alijua ni ndoto, ni ndoto ile. Lakini huku yule mtu alikuwa amevalia mavazi ya kifalme, na kilichomchanganya Zuwena, kila alikuwepo katika tafrija hiyo alikuwa na mkia nyuma. Ndiyo, mkia, mkia uliokuwa ukitoa miale ya mianga tofauti tofauti. Aliogopa Zuwena sana. Ghafla yule mtu akarudia tena kumuita jina lake, Lakini raundi hii alimuita kwa sauti ya mahaba, alimuita kwa sauti ya kiume, Zuwena, Zuwena. Zuwena alishtuka na aliogopa mno,